Niko na watumishi wa Mungu hapa, mtumishi Albert Mlelwa,
Naam.
Naam.
Dokta, samahani kwa kutotaja,
Naam. Naam.
Dokta Albert Mlelwa, tena ni majina matatu, Dokta mtumishi Albert Mlelwa na mtumishi na nani mwanzoni tuseme?
Naam. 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 Natosha tu mtumishi Mwangosi.
Nataka na huko mwanzoni.
Basi ni mwalimu.
Mwalimu, niko na mwalimu na mtumishi Mwangosi,
Naam. Naam. Ndio.
Naam.
Alex Mwangosi.
Ndio.
Tuko tunajadili kwa sababu jana kuna kitu alikuwa anahubiri kanisani, kanazungumzia tu kuhusu ubinadamu kamili, kwamba mwanadamu anatakiwa aishi kwa namna gani na achukue hatua gani ili angalau afike kwenye lile wazo ambalo analiwaza kila siku.
Naam. Naam. Ndio. Ndio.
Kwa anahubiri pastor kwamba alikuwa anahubiri pastor kwamba unaijua ndoto yako.
Ndio.
Kwa fikra yake ikatokana na humo kwamba fikra, yani ndoto yako ni yale mambo ambayo huyapendi, ambayo unaona hayaendi sawa.
Naam. Naam.
Sio unaongozana na malaya alafu unasema hey, nisipopenda haya, yani napenda, yani unaanza kumchukia mtu ambaye anapenda mambo mema, unasema tu mimi sipendi huyu kwa sababu hataki tuchepuke.
Mm.
Ndio.
Sio ya staili hiyo.
Naam.
Mambo yaliyo mema.
Naam.
Sasa kuna uchambuzi kidogo hapa nitaka auzungumzie mwalimu na mtumishi Mwangosi. Karibu.
Naam. Kwa ujumla katika fundisho lile nilikuwa nikizungumza juu ya fundisho alilolifundisha Pastor Mbarikiwa Mwakipesile kwamba ndoto yako iko kwenye yale ambayo unaona hayako sawa.
Naam.
Yeah.
Mm.
Na katika fundisho lile ndo nilikuja kufahamu kwamba kumbe hakuna mtu ambaye hana ndoto, isipokuwa wengi ni waoga kuzielekea ndoto zetu.
Naam.
Ni kweli.
Mm.
Katika fundisho hilo nikawa nikizungumza kwamba kuna maeneo mengi hayako sawa, lakini sisi tumekaa kimya.
Naam.
Na tukiziangalia mamlaka za nchi kuna mambo mengi zinafanya hayako sawa.
Naam.
Tukiangalia rushwa zipo, madawa ya kulevya mtaani yapo, lakini tuna mamlaka za kuzuia, tuna mamlaka za kuzuia rushwa, lakini yanaendelea.
Naam.
Kuna mamlaka ambazo hujihusisha na mauaji, zinaua watu. Na mamlaka hizi ukiangalia kwa sehemu kubwa zote, kabla ya kuingia ofisini waliapa.
Mm. Naam.
Kimsingi katika namna za kiutawala mtu hachukui ofisi isipokuwa anaapa kwanza. Ni utaratibu ambao upo duniani kote kwenye serikali zote.
Naam.
Okay.
Yaani kila mtu anapoingia kwenye nafasi fulani ya utawala anaapa. Na kwa mujibu wa maandiko yenyewe huwa yanatuambia kwamba katika Ibrania sura ya 6 ukianza tu mstari wa kwanza pale anasema mtu huapa kwa aliye mkuu kwake. Kwa hiyo kiapo huwa tunaweka juu ya kilicho juu ya kile ambacho tunaenda kukifanya. Yaani kwa mfano unaingia ofisini utaapa.
Ndio.
Kwa sehemu kubwa sisi Tanzania tunaapa kwa Mungu. Na kama huwa tunaapa kwa Mungu, maana yake maagizo yote nitakayopewa nitayatii kwa msingi wa Mungu huyu ninayeapa kwake.
Naam.
Na kwa nini mtu anatakiwa kuapa kwa imani yake? Kwa sababu hicho anaweka ni kifungo cha kwamba ukija kufanya kinyume,
Ndio.
Naam.
tutakuhoji kwa mujibu wa Mungu uliyeapa kwake.
Kitabu ulicho.
Tutakuhukumu kwa mujibu wa maandiko uliokuwa umeinua.
Naam.
Kama ni Muislamu anaapa kwa Koran, akiwa ameinua Koran juu, maana yake ni kwamba akifanya kinyume tutamhoji kwa mujibu wa Koran aliyokuwa ameinua juu, ndiye atakayekuwa mhukumu.
Naam. Naam.
Sasa kwa sehemu kubwa viongozi wa Tanzania wameapa, lakini ni waovu vile vile, wanaendelea na uovu kwa namna zile zile.
Mm.
Sasa swali ni kwamba hawa viongozi waliapa kwa Mungu gani? Na tukiangalia katika taifa la Tanzania, ni kweli tunasema taifa la Tanzania halina dini,
Naam.
Ndio.
halina dini.
Ndio.
Sasa tunapozungumzia dini ni imani fulani ya watu kuhusu Mungu, imani fulani ya watu kuhusu Mungu. Tunazungumzia Uislamu, ni namna Waislamu wanavyoamini kuhusu Mungu. Tukizungumzia Ukristo ni namna Wakristo wanavyoamini kuhusu Mungu. Tukizungumzia Budha wanaamini vipi kuhusu Mungu, ama imani za asili wanaamini vipi kuhusu Mungu. Na katika nchi ya Tanzania karibia asilimia kama 40 ama 30 na pale mwishoni ni Waislamu, lakini karibu asilimia 50 na ni Wakristo.
Ndio.
Na hizi Imani nyingine zimechukua watu wachache sana wasiozidi 5%.
Ah.
Imani nyingine zote ukichukua kwa ujumla hazijazidi 5%.
Ah. Ndio.
Kwa hiyo kwa ujumla tuna sehemu kubwa ya watu wanaoamini Mungu. Tukizungumzia Uislamu na Ukristo tunasema ni Abrahamic religion, ni imani zinazoamini juu ya Mungu wa Ibrahimu.
Mm.
Yaani baba yao Waislamu ni Ibrahimu, walitoka kwa Ishmaeli. Wakristo baba yao ni Ibrahimu, walitoka kwa Yakobo, kwa Isaka, huko ndiko walikotokea. Sasa hawa wote wanakiamini kitabu hiki, wanaiamini Waislamu wanaiamini Korani.
Mm.
Sasa tunajiuliza kwamba hawa ambao waliinua kitabu hiki,
Ndio.
Au Qur'an.
rushwa au Korani, wanapochukua rushwa, wanachukua rushwa wakiwa wameyatoa wapi?
Naam.
Wameagizwa na nani? Ni Mungu yupi wanayemwamini?
Ni kwa mujibu wa kitabu gani?
Lakini serikali ya Tanzania kuonyesha kwamba inamwamini Mungu hata kama haina dini.
Ndio.
Wimbo wa taifa ni sala ya taifa ambayo tunaimba Mungu ibariki Tanzania.
Okay. Mm.
Na kama tunaimba Mungu ibariki Tanzania, ni Mungu yupi ambaye tunataka aibariki Tanzania?
Uh-huh.
Naam.
Kwa vyovyote Mungu ana kanuni zake. Hakuna Mungu ambaye hana kanuni. Tunasema Mungu ana mambo mawili, ana do's and don'ts, yani fanya na usifanye.
Okay.
Naam.
Yani ana maagizo ya ufanye nini na usifanye nini. Kwa hiyo hiki kitabu kimebeba maelezo ya ufanye nini na usifanye nini.
Okay.
Naam.
Korani imebeba maelezo ya ufanye nini na usifanye nini.
Mhm.
Na tulipokuwa yani mtu alipokuwa anaapa aliinua hiki, manake akiwa anakubali yaliyoambiwa usifanye na aliyoambiwa uyafanye.
Mm.
Sasa kanuni za kubarikiwa ziko wazi kwenye maandiko na tunaapa kwa kanuni hizo, manake tunaapa Tanzania Mungu aibariki kwa kanuni zilizoko humu.
Mm.
Naam.
Mm.
Naomba nisome tu mfano kidogo katika kitabu cha Kumbukumbu sura ya 6, Kumbukumbu sura ya 6, Kumbukumbu la Torati sura ya 6 hapa.
Ndio tu. Ndio.
Kwa kuwa ni parefu kidogo nisome tu kuanzia mstari wa 4.
Mm.
Anasema, E Israeli, Bwana Mungu wetu Bwana ndiye mmoja. Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na
Naam.
Mm.
kwa nguvu zako zote. Yaani kama ulivyokiinua juu, kwa nguvu zako zote uwe tayari kukitii kitabu hiki na yote yaliyoagizwa.
Hiyo Mtumishi Mwangosi hapo wanashindwa kutii, naona kulingana na wahubiri wanaokihubiri wenyewe, achana na wanao hapa, hawa hawajui chochote kilichoandikwa humu na hawataki kufuatilia kwa sababu sijajua ni sababu gani, ila wahubiri ambao wamewahubiria nafikiri ndio kwa sababu Biblia inasema wawaongozao ndio wawakoseshao.
Anaendelea kusema naam. Naam. Naam.
Kwa wahubiri waliowahubiria wenyewe wamechukua yale tu yanayowasaidia wao kupata kipato
Naam. Ndio. Ndio.
Kuishi.
ama kuishi. Wameacha yale adili hii ambayo ama wameacha hii sheria ya Mungu ambayo kila mtu alitaka aishi.
Ndio.
Naam.
Sasa tuko hapa ili angalau kuwakumbusha, kuambia hiyo misingi mliopo si sawa.
Naam. Si sawa.
Nakumbuka jana ulihubiri ukasema, ulisoma kitabu gani kile, Simameni Isaya,
Naam. Isaya, Yeremia
Yeremia.
Yeremia 6:16.
6:16. Simameni katika njia kuu, mkaende mkaulize kwa habari ya mapito ya zamani, i wapi njia iliyo njema.
Ndio hii wapi iliyo njema?
Naam.
Kwa saizi ukitaka kurudisha pale, kusimamisha pale, sababu yaishabadilishwa ya kitambo sana, ya zamani sana, yaishapitwa na wakati.
Naam. Ndio.
Saizi tunaenda na wakati. Kuna mtu niliwahi mjibu hivyo, mtu maarufu sana, akasema, oh, kuvaa suruali hata sio dhambi, kwa sababu yani hata sio vibaya, kwa sababu tunaenda na wakati.
Ndio.
Kujilemba tunajilemba kwa sababu tunaenda na wakati.
Naam.
Kwa hiyo yani saizi vimetoholewa kote humu, ili wanaliita sijui ni lidude gani wao, kuna maandiko naona wanataka kujiandikia.
Naam.
Hebu tuende tufafanulie baba.
Naam. Kwa hiyo anasema mstari wa 6 anasema, na maneno haya ninayokuamuru leo yatakuwa katika moyo wako.
Mm.
Sio uyashike kwenye kitabu juu. Yaani haya unayo hapa yawe kwenye moyo wako kwamba mimi nitayashika, nitayafanya. Usiyainue tu juu.
Naam.
Anasema nawe uwafundishe watoto wako kwa bidii kuyanena uketipo katika nyumba yako na utembeapo njiani, ulalapo na uondokapo.
Mm.
Yafunge yawe dalili juu ya mkono wako, nayo yatakuwa kama utepe katikati ya macho yako. Tena uyaandike juu ya miimo ya nyumba yako na juu ya mlango yako.
Naam.
Tena itakuwa Atakapokwisha Bwana,
Samahani, kusudi la kuandika ni kwamba wewe unakumbuka
huwa unakumbuka, na ndio maana anasema ukilala ukumbuke, ukitembea ukumbuke kwamba nimeapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa rais, si kwa nani, na kwa mujibu wa maandiko haya, e Mungu.
miimo. Ehe. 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 Ehe.
Ndio tunamalizia pale mwisho, anasema e Mungu nisaidie.
Nisaidie. Ehe.
Kwa maana yake unapoomba Mungu akusaidie ni kuyatii haya, hata kama rais atakuagiza lililo kinyume, unakataa kwa sababu ulishaapa kwa maandiko haya, hujaapa kwa rais.
Unakataa. Okay.
Naam.
Ingekuwa rais ndiye yuko juu ya maandiko haya, tungesema ninaapa kwa jina la rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mm. Mm.
Naam.
Lakini tumeapa, tunasema e Mungu nisaidie, kwa sababu nitatii maandiko kuliko kumtii rais.
Naam.
Mm.
Nitatii maandiko kuliko kutii jeshi la polisi.
Mm.
Nitatii maandiko kuliko kuitii mahakama, kuliko mamlaka yoyote.
Mm. Mm.
Kwa hiyo amepaswa kuyaandika ili awe anakumbuka wakati wote kwamba kwenye mimo ya milango, anapolala.
Kwenye miimo ya milango, anapolala akumbuke, anapoamka akumbuke.
Naam. Naam, naam, naam.
Kiufupi ni kwamba Biblia inavyosema moyo inazungumzia ufahamu,
Ndio.
Mm.
yaani kitu kiwe kwenye ufahamu.
Naam. Kwenye ufahamu wako.
Haizungumzii moyo unaosukuma damu.
Naam, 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 naam.
Ah.
Ufahamu, yaani kitu kiwe ndo kinachokuongoza, kiwe kwenye ufahamu wako au kwenye akili yako.
Okay.
Naam, naam. Kwa mstari wa 10 anasema tena itakuwa atakapokwisha Bwana Mungu wako kukuleta katika nchi aliyowapia babu zako Ibrahimu na Isaka na Yakobo,
Mm. Mm.
Naam.
na kuwa atakupa miji mikubwa mizuri usiyoijenga wewe. Wewe hujui dhahabu huko chini zimepatikanaje.
Naam.
Ah, ujue.
Wewe hujui misitu hii, mbuga za wanyama zimepatikanaje, na nyumba zimejaa vitu vyema vyote usizozijaza wewe, na visima vimefukuliwa ulivyovifukua wewe, mashamba ya mizabibu na mizeituni usiyoipanda wewe,
Ndio.
Naam.
nawe utakula na kushiba. Ndipo ujitunze, ujitunze,
Jamani. Ehe.
Naam.
usije ukamsahau Bwana aliyekutoa katika nchi ya Misri na nyumba ya utumwa.
Ehe. Ehe.
Naam.
Yaani aliyekutoa kule ambako wewe ulikuwa unatamani sana kwamba siku moja na mimi aweko mtu atakayenishika mkono, atakayenisaidia. Aliyekutoa kule chini ambako ilikuwa inaonekana wewe hutakuja kuishi mjini, umepata nafasi ya kuishi mjini na kakazi ka ajira ukapata, umesahau yote. Umesahau yote.
Mtu mmoja alicomment nilivyokuwa nauliza kwamba wafanyakazi wa serikali mnazalisha shilingi ngapi, akasema mtumishi, sisi wafanyakazi wa serikali tunafanya kazi ya kuwahudumia ninyi, kwa hiyo lazima tule mihela mingi. Sasa mwingine akaja akacomment akasema mnatuhudumia kuongeza kodi, kuua watu,
Ah, ah, ah.
Naam.
hapo ndo mnatuhudumia au mnatuhudumiaje?
Naam.
Ehe.
Kwa hiyo isiwe tu mtu umepata nafasi fulani nasema tunatakiwa tule mihela mingi kwa sababu tunawahudumia.
Kwa tunatakiwa tuwe mihela mingi.
Mnatuhudumia au kwa sababu ni kutuhudumia kwa kutuumiza.
Hapana, mi nasema wananchi ndo tunawahudumia wao, tunaofanya kazi ndo tunaowahudumia wao, yeah, sio wao wanatuhudumia.
Naam. Sisi tunaofanya kazi.
Wao wameenda kutubajetia kitu ambacho tungeweza hata kubajeti wenyewe,
Naam, naam.
Yaani una budget kitu ambacho hujatafuta, hujui jasho lake, hujui kilipatikanaje.
lakini ehe, ndio
Ndio.
Ni kitu kigumu sana. Kwa vyote vile lazima utatumia vibaya.
ko wapo wapo watu ambao wanatakiwa wawepo ili kuongoza kwamba jamani, mwelekeo sasa ni huu ambao hatuwezi kutoka nje ya huu
Naam.
Nje ya huu.
ambao tunaapa kwao.
Naam.
Ndio
Kwa hiyo nimalizie hapa, anasema ndipo ujitunze usije ukamsahau Bwana aliyekutoa katika nchi ya Misri, nyumba ya utumwa. Mche Bwana Mungu wako, ndiye utakayemtumikia na kuapa kwa jina lake.
Naam.
Kwa hiyo unapokuwa unaapa ni kwamba humtumikii tu rais. Unapowatumikia watu kwa haki, unamtumikia ni Mungu.
kabisa kabisa,
Na ndio maana mna lugha huwa mnaitumia, mnasema itiini mamlaka, heshimuni mamlaka, kwa sababu imewekwa na Mungu. Lakini tungejiuliza, je, Mungu aliyewapa hiyo mamlaka ni Mungu kibaka mpaka awatume kufanya ukibaka? Kama ni Mungu wa kweli aliyewapa mamlaka, ni lazima muheshimu watu, ni lazima muiheshimu Biblia hii, ni lazima muheshimu Korani mlioinua juu wakati mna hapa.
ndio, ndio, mm.
Naam.
Mm.
Karibu mtumishi wa Mungu Albert uzungumze.
Mimi kwanza ninachoweza nikasema ni kuhusu hicho cha kuapa.
Ndio.
Mimi ninachojua ni kwamba vile mnavyotaja jina Mungu nisaidie, yule aliyoko pale mbele anakuwa tu ni mtu, lakini pale unavyomalizia Mungu nisaidie, maana yake tayari ni kwamba maandiko ya kwenye Biblia au Qur'an ndo viniongoze, vinipeleke kwenye maamuzi mbalimbali au kwenye vitu mbalimbali ninavyofanya.
Ndio. Ni mtu. Naam. Naam. Ndio.
Kiuhalisia ni kwamba vitu mbalimbali vinavyokuwa vinaendelea kwa sisi ambao tunakuwa tuna akili tu timamu ya kawaida, yani acha na ile kiroho kawaida tu, unajiuliza kwamba huyu Mungu nisaidie, ni Mungu yupi?
Naam. Naam.
Kwa sababu ni vitu ambavyo viko wazi na ninyi wenyewe mnajua, yani chochote ambacho mnaweza mkafanya mnajua kwamba Mungu huwa hasaidiagi kila aina ya mtu.
Naam. Ndio.
Yani wewe hata huwa haujawahi kusoma Biblia, uovu aina yoyote unakuwa unajua kabisa nikifanya jambo moja mbili tatu, Mungu hawezi akawa pamoja nami.
Ni baya kweli.
Siku hizi wanapitisha hata sheria za ushoga, lakini bado wanavyoapa, yaani anapitisha sheria na anaendelea kuapa, Mungu nisaidie.
Mungu nisaidie.
Sasa mwisho yote wote ninyi hata mlio na vyeo,
Yaani imekuwa ni kama watoto, yani tena katoto kachekechea ambako akajui kama kweli hii ni a au herufi gani.
Naam. Ndio.
Sema a a, alafu hujui kwamba hii ni a au sio.
Hujui ni a, ndio.
sasa hata mlio na vyeo, wakuu wa dini wote mmeamua muache nchi iwe inaendelea kuyumbayumba na kwa maamuzi ya kusema itakapoishia ndo hapo hapo.
Naam. Ndio.
Sasa kwa sehemu kubwa ni kwamba hata huo mwisho utakavyokuwa mbaya, wote ninyi mtaambulia, yani kuanzia viongozi, wakuu wa dini ambao umeona
Naam.
Hakuna atakayepona.
nchi inayumba, sheria za ajabu ajabu, ushetani unapitishwa, watu wako kimya kana kwamba hawako, wanahubiri vya rohoni tu, wakati vitu uovu unavyoendelea wanakuwa nauona.
Ndio.
Sasa kiujumla hakuna atakayepona, na njia pekee, hata kama sisi mtoto kama ni wabaya, lakini huenda sisi ndio tunaowapenda zaidi na
Naam. Naam.
Sana sana
Naam.
tunaoipenda sana nchi yetu,
sana sana.
Ni kweli kabisa.
kwa sababu mwisho yote ikiwa kuna uovu unaendelea.
Na bahati nzuri sana kuna jambo nilikuwa nafikiri
Naam,
jana nikawa nasema hivi, unajua Albert, mimi na wewe tuliapa kiapo cha kuilinda nchi.
naam, ndio.
Tuliapa kiapo cha kuilinda nchi.
Wapi huko? Wapi huko?
Tuliapa tulipokuwa JKT na
Ah?
Mimi ilikuwa 800, 825,
tulimalizia kusema Mungu nisaidie. Mungu nisaidie. Mimi nilienda 821. Kwa hiyo tuliapa kiapo cha kuilinda nchi.
825 Kiegei.
Kwa hiyo hata tunayoyafanya pia ni sehemu ya kuilinda nchi,
Naam,
Ah.
kuonyesha tunaipenda nchi.
tunailinda nchi.
Tulishasema Mungu nisaidie. Mungu yupi tuliyesema nisaidie? Mimi Mungu niliyesema nisaidie ni huyu
Aha.
Naam.
aliye kwenye maandiko haya, ndo nilisema Mungu nisaidie.
Eh.
Kwa hiyo hata hapa ni kwamba ni kile kiapo changu pia nacho kinahusika kufanya kazi.
Okay.
Yeah, na of course Mungu sio kule kufanana na watu wengi au kwenda uelekeo ambao wengi wanaenda au kwenda uelekeo ambao wewe kwako utaona ni salama.
Naam. Ndio. Naam.
Mungu yeye anataka ufuate njia yake hata kama itakuwa na hatari.
Kabisa.
Naam.
Yaani wewe unayosema Mungu nisaidie, maana yake kutakuwa kuna vikwazo. Ukishasema kusaidiwa, maana yake hiyo njia sio nyepesi.
Sio nyepesi.
Huwa hatusaidiwi kupita kwenye njia ambayo ni mteremko.
Naam.
Huwa tunasaidiwa kupita kwenye njia ambayo tutapingana na vitu, tutaenda kinyume na uelekeo wa
Kabisa.
Naam.
watu, alimadam tu tutashikamana na huyo tuliyesema nisaidie.
Ndio.
Huwezi kula chips mayai ukasema Mungu nisaidie, na mawazo kabisa yanakuja yani nini nakula chips mayai, yani Mungu anisaidie.
Kitu
Hapana, hapana.
Ila ukiwa unakula mamiogo inakukaba unasema
kama hicho hakipo,
Naam.
Mungu nisaidie, angalau niyakuta wapi maji, kwa sababu yani hapa
Nisaidie.
vinakaba.
vinanikaba.
Naam.
Kwa njia ngumu ndo tunayosema Mungu nisaidie, kwa sababu tutaenda kukutana na mambo mbalimbali, majukumu magumu ambayo kutatua kwa ufahamu wetu
Naam. Naam. Ndio.
Naam,
ni ngumu. Kwa hiyo pale tunamuita Mungu nisaidie, pale nitakapotaka kutimiza haki yako vile ulivyoniamuru katika Biblia hii
Naam.
naam,
Naam.
kwamba zishike sheria hizi na uziweke katika miimo ya milango yako.
Ndio.
naam,
Mungu, watakapokuja wakunishawishi kwamba nimekuja na burungutu hili, Mungu nisaidie nikaweze kuishi vizuri, nisikubali lile burungutu.
Ndio. Nisaidie. Naam. Naam.
Mungu nisaidie.
Ndio.
Ni kweli macho yangu yananishawishi, ni kweli nyumbani kule nadaiwa bati sijapiga vizuri,
naam,
Naam.
lakini watakaponiletea burungutu, Mungu nisaidie.
Nisaidie.
naam.
Naam.
Kwa ndo tunaomba hapo msaada. Hatuombi msaada kwamba Mungu nisaidie kwa sababu ni mteremko tutakuna pita.
Naam.
Ndio, malizia hapo.
Naam. Na niseme ni wazi kabisa kwamba hata tukiimba miaka 100, Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania, haitabarikiwa.
Ndio.
Haji kubariki.
Haitabarikiwa kwa sababu Mungu ametupa nafasi hii, na bahati nzuri sana kuna kipande tu cha uhuru ametuacha nacho Mungu cha kwamba hatukutwi na mabaya kama wanayokutwa nayo kwenye mataifa mengine.
Kwa kweli.
Naam,
Kusudi lake ni tujue kutubu. Katika Warumi sura ya 6 anasema kwa Warumi 6 hapa nipaone haraka. Anasema tuseme nini basi? Tudumu katika dhambi ili neema Izidi kuwa nyingi.
Hapana.
Hasha, hasha, sisi tuliyeifia dhambi tutaishije tena katika dhambi? Mungu
Hapo watumishi, hapo kuna watu wanasemaga sana kwamba wala sisi yote Mungu alimaliza, tunaishi kwa neema tu. Hili ni agano la neema.
Hatuishi kwa neema. Ndio maana amekataa. Hasha, hasha, hatuwezi kuishi.
Hatuwezi Amesema hatuwezi, wanasema hatuwezi tukayashinda mtumishi.
Naam.
Wanasema haiwezekani, utawezaje kuyashinda?
Yanawezekana. Kwa Biblia ilikuwa ni uongo?
Kumbe jibu lake ni lile ambalo andika sheria kwenye moyo wako, ambao mtumishi hapa amesema ni ufahamu, uyatunze katika ufahamu.
Hapana. Ndio, kwenye moyo wako ni ufahamu, akili zako. Naam.
Alafu ndio maana kumbe tukayaandike mpaka kwenye miimo.
Naam.
Lengo ni kwamba tuwe tunayakumbuka kila wakati kwamba sitakiwi kutenda hivi.
Naam.
Unajua iko hivi, sheria za Mungu watu wengi labda, yani hata kama hujawahi kuokoka, sheria za Mungu si kitu kigumu vile.
Okay.
Nakumbuka wakati babangu anaongea kauli mara ya kwanza nilimshangaa sana.
Naam.
Anasemaje sheria za Mungu sio kitu kigumu? Kwa nini tunasema sio kitu kigumu? Ni kitu chenye faida. Chukulia mfano huu. Wewe huwa unaenda kwenye biashara, labda kwa siku unatengeneza milioni 100. Unaweza ukasahau kanuni ya ile biashara ambayo kwa siku unatengeneza milioni 100.
Hauwezi.
Hata ukaambiwa kwamba kanuni ya hii biashara andika kwenye mimo ya milango yako, ni kazi nyepesi sana.
Naam. Utaandika.
Kwa nini? Kwa sababu tayari ile biashara ina faida fulani kubwa sana.
Utachora kuta zote. Naam.
Yeah.
Ndio.
Watu wengi tumekuwa tu na mtazamo kwamba kumwabudu Mungu si kitu chenye faida, lakini tungejua kwamba unavyotembea kwenye njia za Mungu kunakuwa na yani usalama zaidi ya usalama unaolindwa na usalama wa taifa, kunakuwa na ulinzi zaidi ya sasa nchi kama nchi na viongozi wa nchi, kwa sababu mwisho yote mi wanaongea hii kauli, wakati mwingine wanahubiri mitaani, nasema hivi, kama fedha kweli ingekuwa inaweza kulinda uhai wa mtu, mtu kama Magufuli alikuwa rais wa nchi na alikuwa bado yuko madarakani, fedha ingelinda uhai wake.
Naam. Ndio. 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 Naam. Ingelinda.
Hiyo ni ishara na ni lugha kwamba hata kama mtu muwe watu mnamhitaji, sio tu yeye anataka kuishi, hata watu mkiwa mnamhitaji, lakini akiwa hana ulinzi wa ziada anaitegemea tu fedha, fedha haiwezi kamlinda.
Ndio. Naam. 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 Naam.
Ndio maana maandiko yale kwenye Mithali 11 mstari wa 4 anasema mali hazifaidii kitu siku ya ghadhabu, ghadhabu, bali haki huokoa na mauti.
Yeah. Naam. Naam.
Kwa hiyo kumbe tungeshughulika kwanza na hichi kitu, ndo ambacho nawaambia kumcha Mungu manake ni kuwa na hiyo haki ambayo ni kitu cha faida zaidi ya vitu vingine vyote.
Naam.
Kwa hiyo kuambiwa uzishike sheria za Mungu, uandike kwenye mimo ya milango yako, sio kazi ngumu, ni kazi rahisi, kwa sababu kumcha Mungu ni biashara yenye faida
Naam. Naam.
Ndio, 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 ndio.
kuliko faida nyingine zote.
Hey, watumishi, ninafikiri nani soma tu ile andiko utafafanua wakati mwingine hiyo Warumi 13 hiyo.
Nafikiri naam. Naam. Tumalizie tu kwenye andiko lao sasa ambalo hulitumia kutuambia tini mamlaka.
Yeah,
Naam.
Hata katika uovu tini mamlaka. Warumi sura ya 13 mstari wa kwanza.
Ushoga tini mamlaka.
Tini mamlaka. Warumi 13 mstari wa kwanza anasema kila mtu na atii mamlaka iliyo kuu, kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu,
Naam.
Ndio.
na ile iliyopo imeamriwa na Mungu.
Na Mungu kabisa.
Hivyo amwasie mwenye mamlaka hushindana na agizo la Mungu.
Hapo wanasema amen kwa kishindo, ndio.
Hushindana na agizo la Mungu. Nao washindanao hujipatia hukumu.
Kabisa.
Kwa maana watawalapo hawawatishi watu tu kwa sababu ya matendo mema, bali basi wataka usimwogope mwenye mamlaka?
Hapo. Nataka baba.
Fanya mema nawe utapata sifa kwake.
Naam, na
Sasa hapana, mimi hapo siamini hapo. Mbona wanatutisha wakati sisi tunafanya mema? Unajua mimi Mwangosi, yani hapa nilipo, yani sijawahi kumtukana mtu.
Naam. Ndio. Ndio.
Sijai sijui kwanza kugombana sijui wapi na wapi.
Naam.
Sijai sijui kusemea mtu mambo mabaya.
hata kumwazia tu mtu baba.
Naam.
Yani nipo kama nipo hivi, lakini unakuta ile tu kufanya mambo kadha wa kadha ambayo nimejifunza pia kwa kiongozi wangu Mbarikiwa.
Ndio. Naam.
Naam.
Ndio.
Yale tu nimejifunza yale na nimezidi kuimarika. Oho, wameshachukua mtoto wangu tayari. Yani imebaki empty.
Naam.
Sasa nitatii mamlaka, wanasema unataka usimuogope mwenye mamlaka. Na yanayonifanya nitakuja kufafanua.
Ndio.
Nafikiri sijui hata baadaye nitakuja kufafanua hivi kwamba kinachotufanya kwamba nijue tuna hapa tuna ni mamlaka inashughulika na sisi.
Naam.
Naam.
Nitakuja kuelezea, nafikiri baadaye nitaelezea matukio kadha wa kadha haya yenye mpangilio huu, ndio mtajua kabisa kwamba kumbe wenye mamlaka asipokuwa na Mungu atapingana na mtu wa Mungu tu vyovyote iwavyo.
Ndio. Naam. Naam.
Naam.
Naam. Kwa lugha rahisi wao hapa, kwa nini ukifanya mema hawaoni?
Tumalizie.
Wameshachafuka, wameshaharibika.
Okay.
Wao wenyewe ni waovu.
Unajua inzi,
Hiyo mamlaka iliyokuwa inaandikwa hapo, tiini mamlaka, kwa kuwa imetoka kwa Mungu. Ishara ya kuonyesha imetoka kwa Mungu ni kufanya yale ambayo huyo Mungu anataka. Alimadamu hiyo mamlaka haitafanya yale ambayo huyo Mungu anataka, haijatoka kwa Mungu hiyo. Iliyotoka kwa Mungu lazima ifanye yayo ya Mungu.
Naam.
Yaani uwezo ukasema eti mimi nimeagizwa labda na mtu fulani nikafanya wajibu fulani, afu ukaenda kufanya tofauti na yeye alivyokuagiza, ukasema mimi nafanya maagizo yake, wewe unafanya ya kwako.
Naam.
Okay.
Kwa hiyo nafikiri tukizungumza kwamba unafanya mema na wao wanaona ni ubaya, ni kwa sababu mioyo yao imeshaharibika.
No.
Ni kama inzi walivyo. Inzi hapendi kukaa mahali pasafi. Inzi ukiweka kitu kisafi hapa ukaweka na mavi hapa, inzi atachagua kukaa kwenye mavi, na ukimtoa pale, ukimfukuza, hatarudi kule kwenye kisafi, atarudi tena penye kichafu, kwa sababu yeye ndio mahali pasafi kwake. Kwa hiyo hata hawa kwa sehemu kubwa hizi mamlaka, uovu imekuwa ndio usafi wake.
Okay.
Na ndio maana hata jana nikawa natoa mifano kwamba ukiangalia tunapita barabarani, watu ni mashahidi wote kwamba rushwa barabarani ipo. Hakuna gari la abiria linalosafiri bila kutoa rushwa, wote tunajua. Ila ukiongea jambo kama hilo ni mbaya.
Mbaya sana. Juzi wamemkamata Sara, alikuwa dukani, alikuwa ameenda kusimamia tu, ana kuwepo.
Naam.
Wamemkamata Sara wakampakia kwenye gari, watu wa jiji.
Ndio.
Anajitetea, jamani, anakuja mwenye duka, sio mimi. Mimi nimesimamia kwa dakika chache. Ah, hapana hapana, twende, funga duka.
Twende.
Amefunga duka Sara, afadhali ana kaa anafika.
Ndio.
Wakamleta hadi kwa mtendaji. Wamefika naye hapo, anasema mjatoa fedha sijui ya nini, ya leseni sijui na nini. Kufika pale Sifa anasema ya leseni tushatoa. Tushatoa hii kiasi kadhaa, ilibaki ya nini sijui. Ilibaki 50,000. Sasa ukiangalia ni ya mwaka huu na huu mwezi ni wangapi? Ni watatu.
Ndio.
Je, ni wa kumkamata mtu kwamba lazima uende ukatoe, wakati mara kwanza mwanzoni tu mwezi wa kwanza mtu kajileta kwenda kutoa ile hela, lakini iliyobaki unakuja kumkamata na kumsomba mwezi huu wa tatu.
Naam.
Alafu walimwambia kwamba sasa sister unatuachaje?
Unatuachaje sasa?
Unatuachaje? Kasema
Sasa hiyo lugha unatuachaje? Mimi na ila
Sifa aliwaangalia tu, nikasema ningekuwa mimi ningesema tu nawaacha na maneno ya Mungu haya, fanyeni haki.
Naam. Naam, naam.
Mi alafu pia nilimjibu Sifa nikasema Sifa, wangenikuta mimi wangesema sisi tunatuachaje, ningesema tu kwamba nawaacha na mshahara mnaopokea, kwa sababu ule unawatosha, ndio tumewaajiri sisi makusudi ili tuwalipe hizo fedha,
Naam. Unawatosha sana. Ndio. Ndio. Naam.
naam.
lakini bado mnatuachaje? Basi tusiongee sana, mimi nafikiri tutakuja na fafanuzi wakati mwingine.
Naam. Ndio.
Naam.
Mungu awe nanyi.
Amen.
Amen.
Amen.